Ushawahi kupiga chabo wewe?
Eh.
Au unaendelea kupiga chabo?
Nilishawahi. Tena ujue kuna aina mbili, Salma.
Wataalam tunawasikiliza.
Eh,
Mtaalamu wa hizi kazi za chabo.
kuna aina mbili. Kuna kupiga chabo na kupiga chabo na kupiga kozimeni.
Na kupigwa.
Kupiga chabo unatumia macho yote mawili.
Mawili wataalamu hao. Ah, Musa.
Kozimeni jicho moja lazima ulifinye, alafu jicho moja ndio linaloangalia. Hiyo inaitwa kozimeni. Kwa hiyo chabo Salma nimepiga.
Kozimeni.
Kozimeni sijapiga. Tena hiyo kupiga kwa sababu mitaa kule Mbagala kwa Jailo kuna kipindi hicho kulikuwa kuna guest moja hivi maarufu sana kule Mbagala inaitwa Kindau. Sasa kuna kichochoro, yani huku guest alafu huku ni nyumba ya mtu, alafu katikati ni kichochoro ambacho huwa tunapita. Sasa kuna siku nilikuwa napita mimi na mdogo wangu anaitwa Musa, naye wote tumechukua jina la babu, kwa hiyo Musa mdogo. Kwa hiyo tumepita hivi, pazia lilikuwa wazi. Sasa tukapita hivi tukasikia kama kuna kitu hivi. Ikabidi turudi. Sasa ile kurudi
Jamani. Musa.
kurudi chumba taa ilikuwa imezimwa, lakini tunajua kuna zile taa za corridor zinamulika. Kwa hiyo ikabidi sasa sisi tu na pazia lilikuwa kama design kama linaonyesha. Kwa hiyo ikabidi sisi turudi. Kwa hiyo turudi, ikabidi na sisi tukawa tunaenda heva tunarudi. Yaani tunaenda tunarudi. Sijui umeelewa Salma? Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Kwa hiyo chabo nimekula. Ila kuzimeni sijapiga. Na sikwambia mtu Salma, ukizoea ile chabo, yani such experience.
Wewe.
Salma, wewe hujawahi kupiga chabo?
We huna tatizo la macho.
Nilipatia wapi? Karoti nakula, mchicha nakula.
Ah, maana unajua ukiwa mtu wa nani wa chabo chabo na nini, hata uwezo wako wa kuona pia inawezekana ukawa unapungua.
Sio kama nimepiga chabo, nimepiga mara kwa mara. Yaani nilipiga chabo mara moja. Yani ile pap nimeangalia chap nikananiu. Ila umri wangu ulikuwa unaruhusu kidogo. Kwa kile nilichokiona pale ulikuwa unaruhusu. Na sikwambia mtu Salma, tulikaa.
Na hukurudia tena baada ya ile chabo moja?
Lile eneo nilikuwa nalipita mara kwa mara.
Maana unasema ni addiction.
Nilikuwa nalipita lile eneo mara kwa mara kwa kutarajia kwamba nilichokishuhudia jana, lakini nafikiri sijui walituona, sijui waligundua, waliweka pazia zito.
Utakishuhudia tena.
Kwa hiyo nikashindwa tena kupiga chabo mimi na Musa mdogo. Ila nilipiga.
Lakini watu wengi sana wamepiga chabo unajua. Na wengi nadhani ni wanaume, yani wavulana, teenagers na nini. Yani wanawake unajua ngumu.
Wanawake kupiga chabo?
Sana.
Inategemea.
Musa, yani kabisa umejiandaa mtoto wa kike unapiga
Inategemea. Ndio maana inategemea unahitaji nini?
Unajua wanaume watundu watundu, yani hivi vulana vulana vitundu vitu. Sijui kama watu wazima nao wanapiga chabo. Lakini mara nyingi naona teenagers wavulana vulana hivi 20s.
Salma, ushawahi kupanga? Sasa mara nyingi chabo nyingi zinapigwa kwenye nyumba za kupanga.
Okay.
Mnakuta kuna wapangaji wengi, alafu kama hivyo ulivyosema kuna mbaba au kuna kijana, kuna mmoja amemzimia, mmoja kati ya wapangaji wale.
Hivi unaweza kukuta mbaba kabisa miaka 50 60.
Wewe
Anapiga Cosmen.
chabo tena hiyo ndio kozimeni. Umeona sasa nyumba za kupanga za nyingi za Uswahilini mlango ni bati lile. Kwa hiyo bati lile linakuwa lina tundu. Kwa hiyo likiwa lina tundu huwezi kupiga chabo. Lazima upige
Upige Cosmen.
kozimeni, lazima upige kozimeni. Unakuta dada ameshika ndoo yake anaingia bafuni kwenda kuoga, mwamba ndo anatoka sasa, this is the time.
Jamani.
Dada anakula kozimeni.
Bila hata ya aibu, mtu mzima ovyo.
Sasa aibu ya nini? Inawezekana yeye kwamba kuna, ndio maana nikakuuliza Salma, unapiga chabo unahitaji nini? Kwa sababu chabo haipigwi tu hivi hivi.
Wewe ulipiga ulikuwa unahitaji nini?
Lazima kuwe kuna sababu. Mimi nilipiga kwa sababu nilipita nikaona pako wazi.
Sasa kwani usipite tu uendelee na
Kuna jambo nilikuwa nimeliona. Salma. Kuna jambo nilikuwa nimeliona. Kwa hiyo nikataka nithibitishe niliona hili jambo ni kweli linaloendelea. Kwa hiyo umeona, hiyo ndio ilikuwa ni sababu yangu ya mimi kurudi kushuhudia kile ambacho kinachoendelea. Lakini chabo lazima iwe ina sababu.
Yaani unamkuta baba mtu mzima kama zembwela anapiga chabo.
Au anapiga ile Cosme kwenye ua wa mtu yani.
Anapiga kozimeni.
Jamani.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna sababu.
Au unamkuta mtu kama Orest Kawau,
Na kitambi chake. Au bwana David Renyagira.
Rweikiza, Rwenyagira, wanapiga chabo.
Watu na heshima zao.
Jamani.
Kwa ndio hivyo. Alafu unapokuwa unapiga, maana lazima uendane na mbinu. Unapokuwa unapiga chabo kozimeni lazima uwe sharp. Kile ambacho unachokidhamiria, hakikisha kile ambacho ulichokidhamiria unakipata within seconds.
Usije ukakutwa bure. Du.
Kama yule anayekwenda kuoga umedhamiria kuona nini, basi hakikisha within seconds umekiona, kwa sababu anaweza akatoka mtu akakukuta upo katika eneo lako unapiga chabo, unapiga kozimeni.
Jamani, jamani. Yaani
Kwa hiyo hakikisha uko sharp. Hiyo ndo sifa ya kupiga chabo, lazima uwe sharp.
du.
Kacha, umemaliza umetoka.
Hamna kusubiri.
Alafu pia unaweza ukatoka kwenda kuangalia mazingira, je, kuna mtu anakuja, kuna mtu aje, kuna mtu ambaye ameniona. Alafu sasa ukitaka kwa usahihi unarudi tena.
I see.
Lakini uwe sharp, usitake kutumia dakika nzima unapiga chabo au unakula kozimeni. Hapana.
Jamani.
Piga sekunde zako, toka.
Good morning. Habari za asubuhi.